Katika kumwenzi baba yetu wa taifa, rais wa kwanza Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tarehe 14 mwezi wa 10 katika hifadhi ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi ambao uko kwenye wilaya ya Kisarawe, ambao unasimamiwa na wenzetu kutoka TFS, mawakala wa misitu Tanzania. Tunawakaribisha Tanzania wote kuweza kushiriki kufanya utalii wa ndani. Sote tunafahamu Mwalimu Nyerere alikuwa ndio wanasema kielelezo kizuri cha uhifadhi, na aliweza kuunda maeneo mengi ya mbuga, hifadhi za misitu, na alitenga maeneo mengi sana kama sehemu za kuhifadhi na kulinda mazingira. Na sisi tunajivunia kuwa na msitu ambao unasaidia kuchuja hewa hata ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tunafahamu utalii, watu wengi wamezoea utalii ni kwenda mlima Kilimanjaro, ni kwenda kwenye bahari, lakini pia kuna utalii ndani ya hifadhi zetu za misitu. Na utalii huu ni mzuri kwa sababu kule kwanza unapata hewa nzuri, lakini pia kuna vivutio mbalimbali. Kwa mfano, nadhani siku hiyo tutafanya matembezi kwenye wanaita hiking na trekking kwenye maeneo ambao maalum ambayo yametengwa, lakini pia tuna view tower nzuri kabisa. Hiyo view tower imejengwa, ukienda kwenye kilele cha hiyo view tower unaweza kuona jiji zima la Dar es Salaam kama uko kwenye microscope kwa karibu. Lakini pia tuna bwawa la Minaki ambao kwa sasa hivi wenzetu wa TFS wamejitahidi sana kuboresha miundombinu na kuna shughuli mbalimbali za kiutalii, kuna kayaking, kuna mandhari mazuri, na mimi ni matarajio yangu hata huko mbeleni watu wataweza kuogelea kwenye lile bwawa. Kwa hivyo mimi nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya Kisarawe kuwakaribisha Watanzania wote kumuenzi baba yetu wa taifa kwanza kwa kuthamini mali asili ambazo tunazo, ambazo yeye ameziasisi, lakini pili kushiriki kikamilifu katika kufanya utalii wa ndani. Tanzania ni tajiri sana, na utajiri huu kwa kufaidi nayo wa kwanza ni Watanzania wenyewe. Kwa hivyo mimi naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha, niwahakikishie usalama upo, ingawaje kule kwenye msitu kuna chatu, lakini hata wale chatu pia ni salama kabisa. Kikubwa tangu tumeanza kushirikiana na wenzetu, kwa sababu katika uhifadhi sisi pia kama kamati ya ulinzi na usalama tunashiriki kikamilifu. Kwa sababu, kwa nini tunashiriki kikamilifu? Kwa sababu tunajaribu kuzuia uharibifu wa mazingira, aidha kwa uchomaji miti ambao ni wa kiholela ama kufanya shughuli ambazo ni kinyume na utaratibu. Wengine wanafanya uwindaji haramu. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa TFS katika kufanya uhifadhi. Lakini tangia tumeweza kushirikiana, tumeona hata lile bwawa letu limeweza kuhifadhi maji yake vizuri. Na mimi niseme katika kipindi chote hichi tumeona makundi mbalimbali ambao wamekuwa wakivutiwa kufika na kufanya utalii katika hifadhi ya msitu wetu wa Pugu ambao sasa hivi umepandishwa hadhi, ni hifadhi ya mazingira, nature reserve, ambao ni hadhi ya juu kabisa ya kimataifa. Mtu yote akisikia mahali fulani kuna nature reserve inajiuza bila hata kupiga makelele mengi. Hivyo ningependa kuwahamasisha zaidi vijana. Vijana wengi wanapenda sasa hivi, nimeona kuna trend ya vijana wengi kufika katika msitu wetu wa Pugu, lakini pia nihamasishe wazazi, wazee, watoto. Yaani ni sehemu moja ya kutuliza akili, lakini pia ya kujifunza na kujionea utajiri ambao upo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nashawishi haya makundi mbalimbali, kama uko kwenye familia, baba, mama, chukua watoto, bibi, chukua wajukuu zako, vijana, chukueni wazazi wenu, chukueni wazee wenu, wanao waone utajiri wa nchi yao Tanzania. Usitoke kwenye haya maisha hujafaidi utajiri ambao uko kwenye nchi ya Tanzania, na hasa utajiri ambao uko kwenye hifadhi yetu ya mazingira ya Pugu Kazimzumbwi ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Kwa majina naitwa Nanzia Charles Shedura, kaimu meneja misitu wa wilaya ya Kisarawe. Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya Mwalimu Nyerere, sisi kama TFS tumeandaa maadhimisho hayo kwa kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kufanya utalii wa ndani ambao tuna muenzi kwa kuwa Mwalimu Nyerere ndo alikuwa muasisi wa mambo ya hifadhi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote walioko mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kuweza kushiriki pamoja na sisi siku hii ya kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kufanya utalii wa ndani.
Kwa sababu utalii wa ndani ni mimi na wewe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye hifadhi ya mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi ambayo yuko wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Ni karibu sana kwa watu wa Dar es Salaam, sio mbali, ni karibu sana. Kwa hiyo mkaribie, na hata usafiri wake ni rahisi tu kufikika, panafikika kirahisi. Katika kufanya utalii wa ndani kwa hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi kuna nature trail, yani kutembea kwa miguu kwenye njia ambazo ziko ndani ya msitu, yani hiking. Lakini pia kutakuwa na kupanda mlima ambao juu ya mlima ule kuna view tower, tutaweza kuiona Dar es Salaam kwa karibu sana. Na pia kuna bwawa la Minaki ambalo pia ni kivutio cha utalii, ni bwawa la asili liko ndani ya msitu. Lakini pia kuna mazingira tofauti tofauti ambao tunaweza tukayaona ndani ya hifadhi. Kuna ndege, kuna wadudu mbalimbali ambao tutaona ndani ya hifadhi, lakini pia tutapata hewa nzuri safi, kwa sababu ni sehemu ambayo kidogo inafanya mtu akili yake inapumzika kulingana na mazingira ambayo yako ndani ya hifadhi. Lakini pia tutaona mapango ya mizimu ya zamani ambayo yalikuwa yanatumiwa na wa makabila la Wazaramo. Kwa hiyo tutaona baadhi ya tamaduni za Kizaramo ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Karibuni sana.
Kwa jina langu naitwa Doto Ndumbikwa, ni mhifadhi wilaya ya Kinondoni. Kuelekea siku ya Nyerere Day, sisi kama TFS upande wa wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam kwa ujumla, kwamba tunashirikiana na wenzetu wa wilaya ya Kisarawe kuja kuhamasisha utalii wa ndani kwenye vivutio vyetu vya maliasili wa misitu. Hivyo basi, siku hiyo tutahamasishana na watu kwamba tutatoka kule Dar es Salaam asubuhi kuja Kisarawe kwa gharama ambayo nafuu sana, gharama ambayo jumla kama 30,000 kwa kila mtu, ambayo ita include usafiri, chakula, nauli, kiingilio na tour guide kwenye huku masuala ya utalii na entertainment ya kama muziki utakuwepo pia. Kwa hivyo tunapenda kutoa wito kwa Tanzania wote, especially watu wanaishi Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kuweza kushirikiana na sisi kuungana kwenye kumwenzi kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, ambaye alikuwa mwana mazingira, alikuwa mhifadhi wa mazingira. Hivyo basi karibuni sana hiyo siku.
Kwa majina naitwa Donald Deus Ngasa, ni afisa uhusiano wa TFS. Tumekuja hapa Pugu leo kwa sababu tunataka kuwahamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya Nyerere Day, wafike hapa kufanya utalii wa ndani. Tunafanya hivi kwa sababu mara nyingi mtu akiondoka, kama alifanya mambo mazuri, anakumbukwa kwa hayo mambo mazuri aliyofanya. Na Mwalimu katika idara ya misitu alifanya mambo mengi, amehifadhi vitu vingi. Na sisi katika kumkumbuka tumesema at least tumie fursa hiyo kuwahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi wao ili tuendelee kuona umuhimu wa kutunza misitu yetu. Maana mara nyingi tumekuwa na utamaduni wa kuona tu polini polini, lakini hatujui thamani ya hii misitu ni nini. Huku kuna hewa nzuri, tumezunguka, kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika katika mazingira yetu haya ya misitu. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi tarehe 14 mwezi wa 10 wafike. Gharama ni ndogo kama ilivyotajwa, lakini tusiangalie gharama tu, tuangalie pia faida ya kujifunza na kupumzisha akili ambayo tutaipata katika kuhudhuria huo utalii wetu wa ndani. Sio hapa tu, tuna maeneo mengi ya vivutio vya utalii, wanaweza kufika maeneo yaliyopo karibu kule Bagamoyo, Kondoa kule. Tuna maeneo mengi ya misitu kule Amani, Magamba, yote hayo ni maeneo ambayo TFS imeandaa na imeweka miundombinu rafiki kabisa ambayo watu wanaweza wakafika wakafanya utalii, wakapumzika, wakabadilisha hali ya hewa, lakini pia wakasocialize na kufahamiana na watu wengine katika mazingira tofauti. Otherwise tunawahimiza watu wasipuuze hizi nafasi chache ambazo zinapatikana kwa ajili ya kujifunza na kuifahamu nchi kwa upana wake.